Kama umeshakuwa na binti umeshamtia ujauzito, basi nikipendekeza usimtelekeze, kwa sababu unapomtelekeza unamfanyisha mtoto anakuwa dhaifu, anakuwa yani huduma yake sio unavyotakiwa, apate afya njema. Kikubwa zaidi mtoto anakuwa na wazazi kati ya baba, mama. Kwa hiyo hicho ndo kikubwa, na kikubwa uvumilivu.
Ni kijana Maulidi Musa, mfanyabiashara ndogo ndogo katika eneo la stendi ya Ubungo jijini Dar es Salaam, akieleza kwa msisitizo kwa nini wanaume wanapaswa kuambatana na wake zao pindi waendapo kliniki wakati wa ujauzito na kwa nini wanaume wanapaswa kutunza watoto wao na si kuwatelekeza. Maneno yake yanaungwa mkono na mabalozi wa kampeni ya kuwataka wanaume kutotelekeza wanawake na badala yake wawatunze.
Hii swala kila mtu inabidi alitambue, kwa sababu inakuwa ni changamoto pia kwa mama wajawazito kwa Tanzania hata nchi zingine. Umeona eh? Kwa sababu vifo vinatokea sana kwa mama wajawazito. Kwa hiyo tutakaposhikamana kuhusu swala la kuzuia vifo kwa kina mama itakuwa ni swala zuri sana.
Kuna tatizo la elimu kuwa ndogo kwa jamii, hasa kuzingatia kwamba watu wengi hawajui maana ya uzazi ni nini. Kuachia watoto kuyajua mambo ya kikubwa akiwa bado katika umri mdogo, baba na mama kutokuwa na ushirikiano mzuri katika familia zao kwa ajili ya kujua maana ya mimba. Mtoto anazaa katika umri mdogo, tuna mimba nyingi sana ambazo baadaye zinaathirika kisaikolojia, kwamba watoto wanazaa katika umri ambao haustahili, ambao hawafikii kipimo kile cha kuwa na uzazi, sio chini ya umri wa miaka 15, 16, 17. Maana binti kisheria anatakiwa azae akiwa na umri wa miaka 25.
Deusi Shekanabo ni mkurugenzi wa taasisi ya afya ya Uhai ambayo inafanya kampeni hiyo. Nini kimewasukuma na ukizingatia wao ni wanaume?
Lengo letu la kuanzisha kampeni hii ya Mama Kwanza ni kampeni ya kusaidia kuzuia vifo vya uzazi. Ni vingi sana. Kwa mfano, takwimu za serikali za 2010, 2011 zinaonyesha kati ya wanawake 100,000 wanaojifungua watoto hai ndani ya siku 42, ndio hapo shirika la afya linapozungumzia na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, walikuwa ni 452. Sasa hawa wanakufa kati ya siku 42, ndani ya siku 42. Lakini kwa siku wanakufa 24, kwa maana kila saa anakufa mwanamke mjamzito. Na tumeona hili swala ni zito sana, halijapewa kipaumbele mbali na serikali kujitahidi kwa sera na mipango. Sasa tunaangalia kwenda vijijini zaidi tuweze kujenga zahanati, unajua tupunguze umbali.
Mfumo dume nchini Tanzania umechangia sana wanawake kutelekezwa pindi tu wapatapo ujauzito na wengine kubeba mimba za mapema. Swali kubwa ni je, kampeni hii inaweza kuwa jibu la matatizo hayo? Makrina Siovelwa, Mlimani TV, Elimu Kwanza.